Wajumbe wa kamati ya ujenzi na miundombinu ya klabu ya Yanga, secretariat pamoja na kamati yote ya ujenzi ambao wajumbe mko hapa. Leo tumekuja hapa, tumekusanyika katika tukio moja la kukabidhi michoro pamoja na tender document za mradi wetu wa Kigamboni ili hatua zingine ziendelee kama inavyoelekeza. Kwa hiyo namkaribisha katibu aweze kutoa briefing kidogo ya huu mradi, alafu hatua zingine ziendelee. Karibu katibu.
Nashukuru sana mwenyekiti. Leo ni siku kubwa kwetu, kwanza wanakamati, lakini pia ni siku kubwa kwa klabu yetu, kwa washabiki, wanachama na viongozi wetu na sponsors. Safari tulioianza, tunaweza tukasema haijaanza mwaka jana, ni safari walioanza wazee wetu tangu miaka ya 70 kupigania klabu yetu kuwa na uwanja. Ni juhudi zilizoanza kitambo sana, na kila awamu wamefanya kwa kiasi chao. Lakini mwaka jana mwenyekiti wetu wa klabu Dr. Mshindo Msolla aliunda kamati ya ujenzi. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019, na tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2019 mwaka jana, kwa mara ya kwanza kamati yetu ya ujenzi tulikutana hapa klabu, tukaweka mikakati katika majukumu tuliokabidhiwa na uongozi wa kuhakikisha kwamba klabu inakuwa na miundombinu inayosapoti shughuli kuu ya klabu ambayo ni mpira wa miguu, ambao ni miundombinu katika miliki ardhi kwa maana ya real estate projects. Kwa hiyo tulianza mara moja na eneo ambalo lililokuwepo la Kigamboni, eneo lililokabidhiwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda. Na kwa kuanza, kama mnavyofahamu, viwanja vya mpira ni lazima viwe vinakidhi standard za FIFA, CAF pamoja na standard zile za mamlaka za kinchi. Kwa hiyo ndio maana kamati yetu ilitumia muda kidogo mpaka kufika hapa, maana watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona kamati inachukua muda mrefu. Muda mrefu tulichukua ili kukidhi zile standards za FIFA, CAF na za kimamlaka ambazo zinatakiwa ziwemo katika miundombinu ya michezo. Hivyo basi kamati yetu, mwenyekiti, kama unakumbuka, tulikwenda Azam kwenda kutembelea uwanja wa Azam ambao kwa Afrika Mashariki unaweza kuwa ndio uwanja ambao una zile standard latest kuanzia pitch mpaka size ya ile ya kuchezea ambayo inakidhi viwango vya kisasa zaidi. Lakini pia wajumbe baadhi katika kamati walikwenda Zanzibar katika viwanja vya Mount Sang wakaangalia. Baadhi ya wajumbe walikwenda Gwambina, baadhi ya wajumbe walikwenda katika viwanja tofauti tofauti na wakaleta majibu. Lakini pia tulifanikiwa kupata maelekezo ya checklist za CAF katika viwanja. Kwa baada ya kupata hizi data zote, tukaenda Kigamboni tukasafisha eneo, ambako baada ya kusafisha eneo tukaweza kufanya topographical survey ambayo inatuwezesha kufahamu exactly kiwanja chetu kina ukubwa gani, ambao ni hekari 7. Lakini pia tuliweza kufahamu muinuko wa milima na mabonde katika ule uwanja wetu. Tulivyokamilisha tukaandaa michoro ambao kwa Kigamboni tunaandaa ni training facilities, kwa maana ni uwanja wa mazoezi, uwanja mkubwa ambao utakuwa ni artificial na uwanja mdogo ambao utakuwa ni natural. Uwanja mkubwa utakuwa na vipimo sawa sawa vya kuchezea kama ulivyo uwanja wa Mkapa, na ule mdogo vipimo vyake vitakaribiana kidogo na uwanja wa Uhuru. Lakini pia kutakuwa na hostel za wachezaji, kutakuwa na vyumba vya kukaa technical bench, mwalimu na wasaidizi ambao takriban wapo 10, na vyumba vingine vya wahudumu. Kutakuwa na restaurant kwa ajili ya wachezaji kupata chakula, kutakuwa na sehemu ya gym kwa ajili ya wachezaji kufanya mazoezi, kutakuwa na sehemu ya darasa la wachezaji kufundishwa, lecture rooms, kutakuwa na multipurpose hall katika hiyo hostel kwa ajili ya wachezaji kama wana shughuli za kijamii au shughuli za club. Lakini kutakuwa na boardroom kwa ajili ya vikao ya viongozi na wachezaji. Lakini kutakuwa na sehemu ya ofisi ya kocha wa fitness wa mazoezi. Kutakuwa na swimming pool na court ya basketball kwa wachezaji kuweza Kufanya leisure. Kutakuwa na changing room ambayo kama unaofahamu kule ni training facility, lakini pia ni uwanja ambao unaweza ukaruhusu timu yetu ya vijana au ya kinadada waweze kucheza mechi ya kimashindano, kwa maana ya mechi ya kama ya CAF au ni kama mechi ya ligi. Kwa hiyo leo tumekamilisha hivyo vyote na tumezingatia kitu ambacho tunataka kuhakikishia wananchi ni kwamba hii document zilizopo hapa zimezingatia viwango vya FIFA, viwango vya CAF, IFAB na viwango vya local authorities zote, manispaa, Wizara ya Ardhi na bodi zetu zile za professionals, Engineer Registration Board, AQRB Board, CRB Board. Kwa kweli tumejitahidi kufanya vitu vyote kwa mujibu wa taaluma na weledi. Kwa hiyo kwa ufupi sana mwenyekiti, hiyo ndio ilikuwa safari yetu chini ya uongozi wako, na leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekamilisha zoezi hili. Kwa kweli ni shukrani kubwa sana kwa wajumbe wa kamati, ambao kamati yetu ina wataalamu tofauti tofauti, ina engineers, ina architects, quantity surveyors, town planners, wafanyabiashara, wote kwa pamoja tumeweza kushirikiana na kufanya kazi hii. Na sasa baada ya ripoti hii kukabidhiwa kwa uongozi, kitachofuata itakuwa ni hatua za tenda, ambao tupate mzabuni. Uongozi wetu utasimamia mchakato wa tendering. Tukishampata mzabuni, basi hatua zingine zinazofuata za fundraising na ujenzi, uongozi watawafikishia wanachama. Tunashukuru sana kwa club kutupa nafasi hii ya kuweza kuitumikia klabu yetu. Shukrani sana.
Zinazofuatwa ili secretariat iendelee na taratibu za kutangaza na kupata mzabuni. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya utendaji na kwa niaba ya kamati yangu ya ujenzi, naomba nikabidhi dokumenti hizi ili mchakato huu wa utangazaji uanze mara moja na yale malengo tuliyojiwekea tuweze kuyafikia haraka.
Asante sana.
Shukrani sana.
Then Makena.
Yeah.
Yes. You're in safe hands.
Yeah. Now the secretary of the most important committee within the club. If I may start by congratulating you on a job well done. The process of 1 year to put together this document. It means that all the hard work has been put into the document. And I would like to take this opportunity on behalf of the club, on behalf of Dr. Msola, and say we are very grateful. We are very appreciative of the work that you've done. And today we are doing this handover ceremony because it had to happen today. So we are excited as a club. We hope that all our efforts in ensuring that these documents are put into place, they will be supported. No projects go ahead without money. So we'll do everything in our power to ensure that there's a proper fundraising efforts, funding efforts, in whatever means available to ensure that this project takes place. If I go back and take from what you've explained, Secretary, that all the processes have been taken care of, all the compliance have been taken off. I mean, there's a sports compliance from FIFA, from CAF, and there's also regulatory requirements and compliance that is required within the country itself, the building authority, engineering authorities. So I'm very, very proud that we're receiving a document that is fully, fully, fully researched, worked on, and we don't have to worry that much. All I have to worry is to implement and ensure that the Kigamboni project takes place. I must say that the idea behind the artificial pitch and the natural pitch, as phase one, because you did tell me that is a phase one, there's other phases coming.
Yes.
So it's important that at least that artificial pitch will assist us to take the load, because we don't run a team here at Young Africans. We're running a football club. Our football club consists of women's teams, we have junior teams, we've got youth teams. We cannot, because now that things are moving forward and leave these other teams behind. So the thinking behind this project and the thought process that went through shows that you thought about your club.
We didn't think about one team that everybody knows that's one playing in the VPL. And the idea around the training facility, because we need to explain to our fans and members that we are building a training facility at Kigamboni. We are not building a stadium, because this thing can be very confusing. Each and every club, especially a progressive club like Young Africans, requires its own training facility. We have a clubhouse, which I know that there's another project coming, but Kigamboni is very, very important for us to ensure that we've got hostels, we've got auditoriums where players can be taken through a lot of planning, the physio rooms, the coaches' rooms, the necessary offices to ensure that people are closer to the team. So we are very excited, and we are hopeful that this project will commence soon, as soon as all the requirements have been met, because we need to go on tender, we need to receive tenders, the tenders must be evaluated, after which then we can start with the funding and start the project. So without really wasting your time, I want to congratulate you for a job well done. It doesn't happen anywhere whereby professionals like yourselves come together in support and love of their club and put their professional skills together to ensure that they give a product. I'm sure we'll have to pay a lot of money to ensure that the document is available. So we are very grateful, and I'm sure the members and fans who are listening to us now, watching this program, will be appreciative of the work that you've done. So thank you very much. We received this with both hands, and we are looking forward to ensuring that this sod turning takes place very soon. Asante sana.